Na bila shaka imekuwa ni afueni kwa watu wawili. Kwanza wakili Qureshi imekuwa ni afueni kwake, na pia vile vile afueni imekuwa kwa mawakili wawili James Orengo na Okong'o Omogeni. Lakini kwa kina zaidi yalichojiri pale mahakamani, Dzuya Walter, naomba nikupe nafasi uweze kutueleza zaidi maamuzi haya mawili yanamaanisha nini kwa kesi ambayo inamkabili naibu jaji Philomena Mwilu.
Naam, katika kesi ama maombi hayo mawili, maombi ambayo ombi la kwanza ambalo liliweza kuwasilishwa mahakamani na mawakili James Orengo pamoja na Okong'o Omogeni wakitaka wakili Qureshi wa Uingereza wakitaka wakili huyo aweze kusimamishwa kuweza kumwakilisha mkurugenzi wa mashtaka ya umma Haji, ni kwamba kesi hiyo ombi hilo limeweza kutupiliwa mbali, mahakama au majaji wa mahakama kuu watano wakiamua kwamba ombi hilo halina msingi, kwani Qureshi ama DPP aliweza kumteua Qureshi kulingana na sheria. Itakumbukwa kwamba mawakili wa Mwilu walikuwa wamedai kwamba Qureshi hakuweza kupewa ile kazi ile kulingana na sheria, hivyo basi wakisema kwamba kama yeye ndio ataweza kuwakilisha DPP katika kesi hiyo ya Mwilu ile iliyoko katika mahakama ya chini na mahakama ya juu, basi ni kama kuwanyima mawakili wengine nchini kazi. Hivyo basi wakisema kwamba katika kesi hii ni ya muhimu sana, inafaa Haji mwenyewe kuja katika mahakama hii na kuweza kutoa tetesi zake katika kesi hiyo. Na ni kwamba majaji hao watano wamesema kwamba Qureshi aliweza kuteuliwa kulingana na sheria. Vile vile katika ombi la pili lilikuwa ombi la kutaka wakili ama seneta Okong'o Omogeni pamoja na seneta James Orengo waweze kutolewa katika kesi hii, wakisema kwamba wawili hao wanakaa katika kikao ambacho kinazungumzia masuala ya sheria katika Senate. Kwa hivyo ombi hilo pia limeweza kutupiliwa mbali, mahakama ikisema kwamba katika kikao ama ule uchunguzi ama evidence ambao uliweza kuletwa katika mahakama hiyo haukuonyeshwa kwamba wakati ule walikuwa wakiongea waliweza kutaja ama kugusia swala ama kesi hii iliyoko katika mahakama, ni ule uteuzi tu wa Qureshi ambao uliweza kuzungumziwa. Pengine tuweze kusikiza kile majaji hao watano wakiongozwa na Jaji Hellen Omondi walivyotoa uamuzi wao.
From the record of proceedings before the committee, the information that was given to the committee by the first respondent related to the appointment of Mr. Qureshi, it did not touch on or have any bearings on the merits of this petition or any other matter involving the petitioner. We therefore find the application by the first respondent to be without merit. We now make the following orders. The application dated 17th December 2018 be and is hereby dismissed. Secondly, the application dated 20th of December 2018 be and is hereby dismissed. Having come to the conclusion that both applications are devoid of merit, we make no orders as to costs and direct that we now take directions with respect to the pending applications for joinder with a view to an expeditious hearing of the petition on its merits.
Naam, uamuzi huo unaashiria kwamba mawakili Qureshi ataweza kumwasilisha mkurugenzi wa mashtaka ya umma katika kesi hizo mbili zilizoko hapa mahakamani. Vile vile wakili au seneta Okong'o Omogeni pamoja na James Orengo wataendelea kuweza kumwasilisha Jaji Philomena Mwilu. Itakumbuka kwamba katika kesi ambayo iko katika mahakama ya chini ni mashtaka tu ya kutofuata sheria na kukwepa kulipa ushuru na bado ambayo yamefunguliwa, na bado kufikia sasa hajaweza kuitikia mashtaka haya, kwani aliweza kufika katika mahakama ya juu akipinga kesi hiyo akisema kwamba kesi iliyoko katika mahakama ya chini ni kesi ya kibiashara na sio kesi ya uhalifu. Hivyo basi anataka kesi hiyo iliyoko katika mahakama ya chini iweze kusitishwa. Na mahakama ya juu ambao ni majaji hao watano, Hellen Omondi, Chacha Mwita, Mumbi Ngugi na Tuiyott, wataweza kusikiliza ombi lile halisi tarehe 18. Bila shaka Rashid, ni kesi ambayo tutakuwa tukiifuatilia kwa kina, kwani ni kesi ya kwanza ya jaji ama jaji wa mahakama ya juu kuweza kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya chini. Kwako Rashid.